Mwanamke unatakiwa na wewe umiliki ardhi sawa na mwanaume, si kwamba mwanaume anaenda kununua shamba alafu wewe unaenda kuwa shahidi.
Kiweze kimemtoa mwanamke sehemu ya giza, kimemwingiza kwenye taa.
Kama ni serikali ipate fungu lake la msingi, kama ni mwananchi apate fungu lake la msingi lililo ndani ya sheria, si ndani ya utashi wa mtu fulani.
ActionAid Tanzania is among organizations promoting holistic development in the country and joining hands in global struggles to ensure social justice, gender equality, and ending poverty. The year 2017 demonstrated additional gains to its 20 years of dedicated engagement in the development sector. The 2017 plan and budget were prepared involving grassroots communities, local and national partners, and stakeholders before the organization's national board and the General Assembly approved them in November 2016. The plan was informed by the Country Strategy Paper 3, put forward to guide the organization's promises for the period from 2014 to 2018. The program interventions focused on three strategic objectives: promoting sustainable agriculture and control over land and other natural resources, governance, public and corporate accountability, accountability, tax justice and education, and promoting women's rights, prevention of violence against women, and promoting women economic empowerment. The implementation of programs and projects was facilitated at national level in partnership with civil society organizations, networks and coalitions, while grassroots programs were rolled out in Unguja, Pemba, Mafia, Kilwa, Tandahimba, Newala, Chamwino, and Singida districts, where ActionAid Tanzania has long-term local rights programs involving communities and community-based organizations. Moreover, governance and accountability programs have been under implementation through Shiviwaka in Mbeya, Kinapa in Kiteto, Napaso in Chalinze, and TYVA in Dar es Salaam. Under sustainable agriculture and land rights, programs focused on promoting and advocating land rights for smallholder farmers and women involving communities, partners, and decision makers at various levels.
Tumewezeshwa kwanza na ActionAid kuunda vikundi ambavyo nia na malengo makubwa ni kuwa na sauti ya pamoja kudai haki zetu za msingi, hususan haki ya kumiliki ardhi kwa sisi wanawake. Tukitambua ya kwamba wanawake ndio wazalishaji wakubwa, lakini hatuna ardhi ya kuzalishia, ndio maana tumeona vema kudai haki ya kumiliki ardhi.
Mwanamke unatakiwa na wewe umiliki ardhi sawa na mwanaume, si kwamba mwanaume anaenda kununua shamba alafu wewe unaenda kuwa shahidi. Wewe unaenda kuwa shahidi, unatakiwa na wewe ni mnunuzi namba 2. Hivyo wanawake tulio wengi sasa hivi kijijini tumeshaanza kujitambua na tumeshaanza kuelewa kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tufanye katika jamii yetu ili tujikwamue katika maisha yetu.
Accordingly, series of trainings were organized to develop the capacity of women smallholder farmers to monitor agricultural projects, analyze budgets, and advocate for increased budget allocation to the agriculture sector.
Na lengo lingine kubwa la pili ni kuhamasisha jamii kutambua mali ama rasilimali ambazo zinaletwa na serikali, nikitambua ya kwamba zile pesa ambazo serikali inaleta miradi huku ni moja ya kodi zetu ambazo sisi tunatoa wananchi. Lakini mafanikio, tumefanikiwa kutambua haki zetu, lakini pia tumefanikiwa kufuatilizia miradi mikubwa miwili, mradi wa Chinangali tu zabibu na mradi wa Josho.
Huu mradi unaoonekana wa Josho uliibuliwa na serikali mpaka 2006 ulikuwa ushakamilika, lakini ukuweza kufanya kazi tangia mradi ulivyokamilika. Lakini tunashukuru Kamati ya ufuatiliaji ya ActionAid walivyoanza kufuatilia miradi inayofanya kazi, wakaukuta huu mradi haufanyi kazi, ndipo wakaunda kamati ndogo ya ufuatiliaji wa miradi, wakagundua ufanyi kazi na wakaamua kusukuma wananchi waweze kuendeleza huu mradi.
Huu ni mradi mojawapo tulioufanyia ukaguzi juu ya maendeleo yake. Sisi kama kamati tulivyofanya mahojiano na halmashauri kujua maendeleo ya kazi ya huu mradi, tulijaribu kuona vitu ambavyo vilikuwa vimekwamisha huu mradi, maanake umeanza muda mrefu. Baada ya kuufuatilia huu mradi, tuligundua kuna changamoto ambazo zilifanya huu mradi kutokufikia malengo jinsi walivyokuwa wameazimia. Baada ya kuzijua zile changamoto na kuzifuatilia na kukaa na baadhi ya viongozi na kufanya mahojiano, tukayaweka sawa.
Miongoni mwa wadau wakubwa ambao wamesaidia kuleta msukumo kwenye kufikia hatua ya utekelezaji wa mradi huu ni pamoja na ile kamati iliyoundwa ya ufuatiliaji inayotokana na jamii ambayo walipewa elimu na shirika letu la wadau wa serikali ambao ni ActionAid. Kwa hiyo baada ya kupewa elimu, miongoni mwa wanajamii waliendelea kufuatilia miradi hii ili waone inatoa matokeo kwa uhalisia ambao kutokana na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi walipita na baada ya kupita iliendelea kuimarisha uwajibikaji na uwazi.
ActionAid wanafanya kazi kubwa sana kwa kushirikisha wakulima ambao wamekuwa wameundiwa majukwaa ya wakulima kuweza kujitambua na kufuatilia utekelezaji wa serikali, jinsi bajeti inavyotumika kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kijiji. Kwa sababu hii sekta imekuwa mara nyingi ni vigumu jinsi gani ya kuinua. Wao wamekuwa katika msaada mkubwa sana ActionAid kuwajengea uwezo hawa wakulima wetu, wamejitambua na wameweza kuibua miradi ambayo ilikuwa mingine haikutekelezwa, ilishasahaulika, imeishia katikati, lakini wameweza kufuatilia wakaelewa nini kifanyike. Nafurahi sana ActionAid imefanya kazi kubwa sana, mmejenga uwezo. Sasa hivi wakulima wanajitambua, changamoto zote wanazitoa bila hofu, wanajiamini, wanaeleza wanavyoona na ni halisia kabisa. So mimi nimekuwa katika hii sekta kwa muda mrefu na ninaona yale wanayoyazungumza yana uhalisia na yana ukweli.
Series of forums were conducted in Singida, Chamwino and Tandahimba, where smallholder women farmers jointly reviewed progress made in responding to the Kilimanjaro women land rights demands in their respective localities and further presented their demands to local government authorities.
Ikiwa ni mwendelezo wa madai ya Kilimanjaro, sisi wanawake wa Singida tuliweza kufanya na viongozi wa serikali kwa kuwapelekea madai yetu, ambayo dai la kwanza kabisa ni umiliki wa ardhi kwa kina mama, na tuliweka kwamba ifikapo 2020 kila mwanamke aweze kumiliki ardhi, na lingine ni kwamba ile 10% ya mikopo ya kina mama, vijana na walemavu iweze kutolewa kwenye halmashauri yetu. Tayari wameshaandaa vikundi 20 ambavyo watapata mikopo, vikundi vya kina mama, vijana na walemavu.
Mwaka 2016 akina mama wa Tanzania na nchi nyingine tulienda kuweka madai yetu Mlima Kilimanjaro kuhusu swala la umiliki wa ardhi. Na baada ya kutoka kudai madai hayo, tukaja kurudisha makongamano kwenye vijiji. Tulizungukia kwenye kata zote kuwaelezea juu ya madai ya Mlima Kilimanjaro. Ni kweli akina mama wengi tulikuwa hatujui masuala ya umiliki wa ardhi. Sisi akina mama tulikuwa tunajua tu ukienda hapo ukiolewa na mume wako, mkipewa hiyo ardhi mnalima. Siku mume akisema ondoka, unafungasha unaondoka, unarudi nyumbani. Kwa hiyo akina mama wengi tulikuwa tunapata shida, tulikuwa hatujui tuanzie wapi, tuishie wapi. Lakini baada ya kwenda sasa kujifunza, shirika limetufundisha, akina mama wengi tumeshafahamu kuwa kwetu ni wapi.
In promoting climate resilient agriculture, farmers were trained on post-harvest losses control by researchers from Ilonga, sensitized on the importance of agroecological practices, including the use of traditional pesticides to control pests, and were organized in groups.
Tumejifunza kuhifadhi mazao kwa njia ya asili. Tunatumia mwarobaini na mwalovera na tumeona imetupa faida. Tumepunguziwa ile gharama ya kwenda kununua makemikali madukani. Tumeamua kabisa tuachane nazo, tutumie dawa za asili kwa sababu tumeona zinatufaa sana.
Tulijifunza katika masuala ya kijinsia. Kabla hii shirika kuja, bwana, mimi nilikuwa sijui kwanza kazi za nyumbani kusaidiana na mama.
Sina muda naye wa kusema labda nimshike hata mama mtoto. Lakini baada ya kuja huu mradi na tukapata somo, na mpaka sasa hivi namsaidia mama hata kuchota maji, kumshika hata mtoto, hata kupika.
Nimeshukuru sana huu mradi wa ActionAid. Umetufundisha vitu vingi. Nyumbani ilikuwa hatuna maelewano, sasa hivi tuna maelewano. Tumefundishwa vitu vingi, kusaidiana kazi. Ilikuwa hatusaidiwi kazi, lakini sasa hivi tunasaidiwa vitu kila aina. Ukimwambia hiki anakufanyia, ukimwambia hiki anakufanyia.
Shirika la ActionAid limeleta mafanikio kwa upande wa kina baba, mfumo dume umeisha, na upande wa kwa familia pia lishe bora imepatikana kwa watoto, na hasa magonjwa ya utapiamlo sasa hivi kwa watoto hamna. Na sisi wakulima, baada hata mradi wa ActionAid kuisha, sisi wakulima tutaendeleza mbinu tulizojifunza kutoka kwenye mradi wa ActionAid, na pia tutaendeleza miradi nani, na pia tutaendeleza mambo mbalimbali tuliyojifunza katika huu mradi wa ActionAid.
Smallholder women farmers were supported to participate in international forums such as East African Community Budget Summit and United Nations Commission on Status of Women.
Mimi kama rais wa jukwaa nimeweza kufanikiwa kuhudhuria makongamano mengi ya kimataifa ya nje, ambao makongamano haya yameweza kunifundisha mambo mengi sana tukiwa pamoja na wanawake wa mataifa mengine. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo sasa nikirudi huku kijijini huwa nawapatia mafunzo yale tuliyoyapata kule, namna gani mwanamke atajikomboa kupitia hili jukwaa letu la kitaifa. Tutaungana kuwa sauti ya pamoja na tutaendelea kupaza sauti zetu ili kuhakikisha kwamba serikali katika sekta ya kilimo inaongeza bajeti ya kutosha ili itufikie na sisi chini.
Kupitia shirika la ActionAid nimeweza kuhudhuria makongamano ya nje ya nchi kupitia mpango wa kuendeleza kilimo Afrika. Makongamano hayo yameweza kutusaidia sisi kuweza kubadilishana uzoefu na nchi zingine za wenzetu, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuona kwamba marais wetu wanapotia mikataba kwamba inatufikiaje sisi wananchi. Kwa mfano nchi yetu, rais wetu aliweza kuweka mkataba wa Maputo, lakini baadaye mkataba wa Malabo ambao wenyewe ulikuwa unasema 10% ya bajeti yote ya serikali iweze kushuka chini kwa mwananchi. Kwa hiyo kupitia makongamano hayo tunaona kwamba sisi yanatusaidia sana, kwa maana ya kwamba tunabadilishana uwezo na wenzetu, uzoefu na wenzetu, na sisi tunakuja kuyatumia huku sisi kama sisi wakulima.
Kupitia shirika la ActionAid nimeweza kwenda kushiriki mkutano wa GIMAC Ethiopia na mkutano wa Gender Nigeria. Kikubwa nilichojifunza kwenye ule mkutano ni mgawanyo wa rasilimali sawa kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kwa kipindi cha nyuma kwa kweli kulikuwa hakuna haki ya mgawanyo sawa, na mtoto wa kike ndo alikuwa hatambuliwi kabisa, kwamba akishaolewa akiachika anaambiwa abebe vitu vya kwake, lakini akienda kwa wazazi wanamwambia kwamba sisi tulisha kuoza. Lakini elimu hiyo niliyojifunza tumeweza kuleta mrejesho katika vikundi vyetu na kutoa elimu mpaka watu wa chini kabisa kwenye mikutano ya hadhara makanisani na misikitini na kwenye mikusanyiko mbalimbali. Na mpaka sasa hivi jamii imeshapokea hiyo elimu. Sasa hivi hakuna tena unyanyasaji wa kijinsia, ni wanagawana haki sawa za rasilimali katika familia zao.
Under governance and accountability, priorities included continuing the tax justice campaign through undertaking research on double taxation treaties to use the outcome for advocacy, engaging decision makers at local and national level to influence tax justice systems, training various actors including community members on social accountability and tax justice, and advocating education, financing through engaging children, communities, and decision makers, and improving school infrastructure through promoting rights in schools framework. Social accountability monitoring and community scorecard trainings were organized at national and district level in Unguja, Tandahimba, Pemba, Mbeya, and Kilosa to youth, local government authorities, and community representatives. Social accountability monitoring teams were formed to assess the quality of public service delivery under four sectors of education, water, health, and agriculture, And demanded local governments for accountability and transparency.
Lengo na madhumuni ya kamati yetu hii hapa ni kufanya ufuatiliaji ili haki ipatikane kwa kila muhusika wa kupata hiyo haki. Kama ni serikali ipate fungu lake la msingi, kama ni mwananchi apate fungu lake la msingi lililo ndani ya sheria, si ndani ya utashi wa mtu fulani.
Kwa kupitia kamati yetu hii ya utetezi ambayo imeundwa na ActionAid, tutahakikisha kwamba tunawafikia wadau wote, wakiwepo wale wa serikalini na wale ambao wako nje ya serikali, kwa kuwataka na kuwaomba tushirikiane katika kuhakikisha kila mtu ananufaika kutokana na rasilimali iliyopo na kuhakikisha kwamba kila mtu ananufaika kulingana na zile kodi ambazo zinakusanywa kwenye jamii husika. Kwa hiyo kamati yetu itahakikisha hilo linafanyika, licha ya kuwa mabadiliko huchukua muda, lakini tutalihakikisha linafanikiwa hilo.
In education, school management committees, children and parents were trained on promoting rights in schools, tax justice, and the budget cycle to enable them to link the quality of education service delivery and tax. Also, school clubs' capacity building went a long way in tackling their various challenges related to their rights and public accountability.
Klabu kiukweli imetusaidia sisi kujua changamoto zetu ili tupate sehemu ya kwenda kusema na kuzijadili kwa walimu. Hivyo klabu imetusaidia kiukweli sana.
Kwa sasa baada ya kuanzishwa klabu ya mazingira shuleni, watoto tumeona hali ya mabadiliko huko nyumbani. Anapofika nyumbani mtoto kwa sasa hivi anafika kujua kutaka kuona ile haki zake. Pale nyuma alikuwa mtoto akirudi nyumbani unaweza kumpa kazi nyingine tu akafanya bila kujielewa, bila kujitambua. Muda wa masomo kujisomea ziada hakuna. Unaweza ukamtuma kazi nyingine azifanye tu bila mafanikio yote. Lakini sasa hivi mtoto anaporudi baada ya kupata klabu hivi anaelewa. Mtoto akirudi anafika hatua anakosa, mzazi, mimi nina kazi na homework ya nyumbani, anajitambua. Au mimi nataka nisome sasa, kwa haya nipunguzie kazi za nyumbani. Anajielewa, nashukuru anaelewa. Sisi wazazi tunaelewa, tunaona mafanikio yao.
On the other hand, learning environment has been enhanced as a result of improvements in school infrastructure, in which communities mobilized resources using catalyzing fund from ActionAid and demanding their respective local governments. As a result, classrooms and toilets were constructed in 10 communities.
Kwa kweli mwanzoni vyoo vilikuwa vibovu, matundu mawili, wanawake na wanaume tulikuwa tunajisaidia vichakani ambapo ni hatarishi. ActionAid ikatusaidia ikatujengea vyoo vipya, kwa kweli tunashukuru sana.
Tulikuwa na upungufu mkubwa wa choo, vyoo vya wanafunzi hapa shuleni. Kulikuwa na choo chenye matundu mawili ambayo ni hatarishi sana, lakini tukafanya changamoto, tukafanikiwa kuungana na watu wa ActionAid, tukajumuika pamoja na kamati ya shule na kijiji, tukaanzisha mradi wa kujenga choo chenye matundu 8, ya wasichana 4 na ya wavulana 4. Mpaka sasa hali imekuwa nzuri na salama kwa choo chetu. Tunashukuru sana watu wa ActionAid wametusaidia. Mpaka sasa wanafunzi wanaishi katika mazingira mazuri ya shule na choo ni kizuri sana.
Series of local and high-level national advocacy forums were organized in collaboration with partners to lobby and influence decision makers for increased financing for education sector through greater allocation of domestic tax revenue, which led to increased communities' awareness on education financing issues, and decision makers at all levels made commitment for increased government budget allocation to the sector.
Tukaweza kuwa kutoka kwenye matundu 0 ya vyoo, sasa hivi tuna matundu kama 20 na zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la MEDO kwa kuweza kuhamasisha jamii kujaribu kutengeneza mazingira katika shule hii kwa kutumia rasilimali walizo nazo.
Under women's rights, ActionAid continued conscientizing the public on women's rights through public sensitization on negative effects of violence against women and girls. Moreover, it has streamlined programs on establishing and strengthening women's rights associations focusing on institutional capacity building and putting in place internal governance systems. These saw 4 district women platforms, Sawama in Mafia, Sapawa in Singida, Tujiwaki in Kilwa, and Juwata in Chamwino being launched.
Tumeona umuhimu chombo kama hichi Sapawa kiweze kimemtoa mwanamke sehemu ya giza, kimemwingiza kwenye taa, hasa kwenye bajeti, na mwanamke kujitambua mwenyewe yeye ni nani kwenye familia. Sio zamani ilikuwa mfumo ambaye mfumo dume anaambia mwanamke huwezi kwenda kwenye mkutano, unakaa tu nyumbani kulea watoto. Lakini mwanamke sasa hivi anatoka kwenye mikutano ya hadhara, mwanamke amewahi kuingia kwenye bajeti, mwanamke anauliza maswali kwenye mkutano wa hadhara, tayari mwanamke ameshajua mimi ni nani kwenye taifa hili.
Kwanza kabisa tunaishukuru ActionAid kwa kutuwezesha, kwa kutupa mafunzo mbalimbali, semina mbalimbali, mikutano mbalimbali, yani kutushirikisha, na hiyo ndiyo ambayo imetupelekea sisi kama Sauti ya Wanawake Mafia tujitambue, tujiamini, tujikubali na tujitoe bila woga na kujituma bila malipo ya aina yoyote. Mafanikio kama mafanikio mengine ninaweza nikazungumzia kama jamii yetu ambayo imebadilika kwa sasa hivi. Wanawake wengi wameweza wamejitambua, wanawake wengi wamejitokeza katika kuchukua mikopo halmashauri. Pia tumeweza kufanikiwa kujua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili watoto mashuleni. Pia tumeweza kudhibiti mimba za utotoni. Pia halmashauri inatushirikisha, kwa mfano kati yetu kama Sauti ya Wanawake Mafia kuna wajumbe wawili ambao wamewateua, mmoja kusini, mmoja kaskazini, kwa ajili ya kuidhinisha mikopo ile halmashauri ya kila mwezi ya wanawake.
In promoting women economic empowerment, leadership and management training was organized for women entrepreneurs in local rights programs. For example, the Women Entrepreneurs Network is supported towards creation of linkage with financial institutions for market sustainability in Unguja. In addressing structural causes of violence against women and girls, sensitization meetings, dialogues, and forums were organized, in which women, religious leaders, representatives from government departments, and police gender desk attended and discussed on the root cause of violence against women and challenges that encounter women and children, and sustainable ways to address it. In monitoring and evaluation of performance, actions were taken to enhance the capacity of staff and partners so that monitoring and evaluation concepts and practices are understood well and the function is strengthened. Participatory review and reflection process sessions were conducted at community and district level to review progress against the plan and generate information to feed into the new strategy development process. Under communications, media outlets were engaged to disseminate information on ActionAid works. Trainings for journalists on public financing for agriculture were held, while media visits to local rights programs for documentation and dissemination of ActionAid work, preparing and sharing monthly news internally and externally were conducted to increase media coverage on the organization's works and its visibility. On fundraising in 2017, the organization has served around 9,000 long-term supporters through delivering sponsorship tasks and also by developing and supporting concepts, submitting concept notes and proposals to potential donors. As a result, 4 donor-funded projects were secured, including Oak Foundation, 3 years, Danida Partnership, 4 years, EC Project for 3 years, and NORAD for 4 years. ActionAid has also hosted the United Kingdom ambassadors to Tanzania's visit, which has contributed much in guaranteeing further funding to the organization globally. Major performances under human resources and organization development included undertaking restructuring to align the organization to the new funding context, revising the human resources policies and procedures manuals to fit to the context, organizing staff trainings, retreat, leadership training to senior management team members, and developing new country strategy paper defining the organization's direction from 2018 to 2022. On financial management, the finance team continued to develop the capacity of staff and partners on financial management, including organizing trainings, and providing on-the-job coaching, monitoring and controlling budget utilization, and organizing reports for donors and supporters, and controlling financial management processes to ensure compliance.
The board has achieved a lot, and among the activities that the board performed in its overall site is the regular monitoring of the implementation of program and financial processes of the organization by through the regular meetings of the board, but also the board organized one assembly meeting, which is the highest level of the governance structure at the country level. Other things that the board has done is to monitor the implementation of the organization's strategy, but also the annual plans, budgets, and also the board has engaged actively in the international level processes, which includes participating in some of these processes. But also the board has organized different capacity strengthening activities through which members participated for strengthening their capacity in order to strengthen the role of the board, the oversight role of the board.
In order to ensure the effective implementation of our annual plan, a close monitoring and support was provided by the program staff, the management, and the board as well. Generally, we can say we have gone a long way, but in due course of the process, we have also faced some challenges, such as low capacity of partners, especially community-based organizations, and also the restructuring we did around the end of 2016 and beginning of 2017 has a little bit slowed down the implementation process. Again, in due course of the process, we have also gained a lot of lessons. One, as we work around addressing the root causes of poverty, change in the attitude and behavior of people indeed takes long time and a long process. So we need to get prepared for that. Second, building community institutions, especially women-based institutions, helps to ensure ownership of the women's agenda and institutionalizing activities as we go forward. Totally, in the year, we are able to receive income amounting to 6.5 billion Tanzanian shillings from individual supporters in UK, Italy, Greece, Brazil, and Sweden, and other individual and institutional donors, of which we are able to utilize around 6 billion, which is 92% of the annual income. Generally, the management, the board, and the staff did a lot for the effective implementation of the annual plan, and we are very much thankful for staff, partners, and the board for the successful achievements gained in the year.
While 2017 has been a successful year for ActionAid Tanzania, the organization is geared to continue making Tanzania a better place for everyone, especially the general public. And with the 2018 plan in place, the sky is the limit.